Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Alhamdulillahi, ni wiki ya pili bado vijana wetu wanaendelea na kazi ya kusafisha misikiti yetu ambao ni nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wiki iliyopita tulikuwa katika msikiti wa Mandhry, na wiki hii au Jumapili hii tumefika katika msikiti huu wa Anisa kwa ajili ya kufanya usafi. Kitu ambacho napenda nizungumze na makocha kwa jumla, wale makocha wa mipira, makocha wa boxing na makocha wengineo, ya kuwatukueni fursa kama hii ya kuwakochi vijana wenu katika michezo, iwe ni fursa pia ya kuwapa mawaidha. Lakini pia baada ya kuwapa mawaidha na kuwapa mielekeo, tujaribuni tuwe na miradi kama hii ya kuweza kuwachukua vijana wetu waje watabikishe yale mazuri ambayo kwamba mumewaambia wakati mnapowapa mawaidha. Kwa hivyo kupatikane mambo matatu kwa makocha. Kupatikane kwanza kuwakochi vijana katika michezo, la pili kuwapa mawaidha, la tatu practical yale mliowapa, kwa sababu vijana wanawasikiza sana nyinyi kuliko hata sisi. Vijana wanawasikiliza sana makocha kuliko sisi mostadhi, kuliko maimamu, kuliko hata wazazi wao, kwa sababu vijana wanapenda michezo. Kocha akisha kumwambia tu ya kuwa usipofanya hivi hutocheza, basi hiyo ishakuwa ni msiba mkubwa kwa yule mtoto. Tofauti na mimi ustadhi, tofauti na mimi mzazi, naweza nikamwambia mtoto usipofanya hivi nitakufanya hivi, na hata asishtuke, kwa sababu hakuna kitu ambacho kwamba akipenda mtoto kama mchezo, hususan ikiwa ameuchagua mwenyewe ule mchezo kwa aupenda, basi bila shaka yule ambao kwamba ni kocha wa mchezo kama ule, huwa kwake yeye ni kama baba, ni kama mama, ni kama mwalimu, ni kama shekhe, ndiye kila kitu. Kwa hivyo tukueni fursa makocha, tuweze kuwaongoza vijana wetu kwa maneno na vitendo kama hivi, ili mujtamai wetu upate kuwa mzuri. Baada ya miaka 10, ikiwa makocha watatumia fursa kama hii pamoja na sote mashehe, na tuwe na tutakuwa tuna bidii na juhudi kama hii kwa watoto wetu, baada ya miaka 5 tu, hata si miaka 10, tutaona mujtamai wetu umebadilika. Ule ule mujtamai alikuwa tuambiwa ni mujtamai wa ujambazi, ni mujtamai wa uhalifu, tutakuwa ni mujtamai ambao kwamba ni mzuri wenye kupigiwa mfano katika dunia.
Alhamdulillah, idadi ya leo imezidi zaidi kushinda iliyopita. Wengi wamejitokeza, na waliojitokeza wengine pia sio katika watu wa boxing peke yake, lakini wameona vijana wenzao wamejitolea na wao pia wamejaribu kuja kusaidia hii kazi ya khairati. Na si lazima wawe watu wa boxing, hata kama mtu hayuko katika boxing, lakini akiona wenzao wafanya jambo kama hili la kheri, na wao pia wana haki ya kuja kutusaidia. Jambo la Allah si la watu wa boxing wala la watu wa mpira. Yoyote yule, hata kama hafanyi mazoezi mpira wala boxing, lakini ana haki ya kuja kuona, kusaidia. So, watoto wamejitokezea kwa wengi, lakini vifaa kidogo tuna upungufu navyo. Wengine wamesimama, hawana mifagio, hawana gloves, hawana brush, na uva ni mbili alhamdulillah. Na hizi uva pia ni za watu binafsi majumbani wamejitolea, si kwamba ni za watu wa boxing ama tumenunua, ni za watu wa nyumbani, watu binafsi ndio wamejitolea. So ikiwa idadi yaongezeka, basi na vifaa pia vile vile vitakaniwa. Mtu si lazima atupe pesa zake, lakini anunue, atuletee. Nanunua uva, nanunua brush, nimenunua hichi, atuletee. Si hatuna haja na pesa ya mtu, atupe vifaa na sisi wenyewe tutajua tutakavyojipeleka wenyewe. Na ukitoa jaza yako kwa Allah, hatutegemei sifa kwa mtu. Watu wanatoa kwenye siasa, watu wanatoa kwenye mambo ya anasa, basi katika mambo ya kheri, basi tunataka tutoe zaidi na zaidi, kwa sababu kila mwanadamu ana matatizo yake. Sasa kun khairan, haya unaoyafanya kutoa kwa sababu ya Allah, huenda naye kama matatizo yako pia yakaondoka. Hakuna mwenye dhiki, hakuna wasokuwa na maradhi majumbani. Kila mtu kama hana dawa mbili ana tatu, hana nne ana tano. Kila mtu lazima nyumbani atumie matibabu. Kwa hivyo basi inshallah kheri kwa khairati kama hizi na sadaka kama hizi, Allah atufungulie mambo yetu, atatulie mambo yetu inshallah.
Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Twashukuru tumejumilikana hapa sote kufanya kazi, tukushirikiane pamoja vijana. Twashukuru kwamba tuko na wazazi wazuri ambao watuhamasisha kila siku Tushirikiane katika khairat kila siku. Alhamdulillah, yani tukiangalia sote tumejumulikana kutafuta khairati kwa Mungu. Alhamdulillah tupata thawabu. Na kwa usia ndugu zangu pia waliokuwa nyumbani wamelala sasa hii, tujumlikane sote pia inshallah, tuwe pamoja.
Ndugu zanguni, nafikiria wengi wenu mwanijua. Mimi ni kama nyinyi, nakaa sehemu nyingi ambazo nyinyi mnakaa. Kuzungumzia nyinyi, nazungumzia mayouth wenzangu, mabwana wadogo, vijana under 35 wa Old Town. Wengi mnanijua, tunakutana sehemu nyingi pamoja kucheza mipira, tulikuwa tunakutana mamaskani na sehemu nyingine nyingi. Kwa hiyo kama tunaweza kujikusanya leo, tuna gemu, tukaenda kupiga gemu pamoja. Kama tunaweza kujikusanya leo, mmoja wetu ameguswa, tukaenda tukajikusanya tukapigana, sababu mmoja wetu ameguswa. Alhamdulillah rabbil alamin, Old Town yetu ina masajid zaidi ya 20. Twaweza kujikusanya vijana, tukaamua na sisi nguvu yetu leo haipotei pale ground ama haipotei kwenda kupigana, inapotea hapa katika kusafisha nyumba za Allah. Langu ni hilo tu jamaa, tunaweza na inshallah binillah Allah atatuwezesha inshallah binillah.
Wallahi alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana sote pamoja hapa. Wallahi ni jambo zuri sana hili, hili halijatokea yani katika maisha yetu ya kilimwengu sana. Kuna baadhi ya watu huwa wanaandikwa misikitini wa kusafisha, lakini hili ni jambo zuri sana sisi Waislamu tukawa twashikamana pamoja tukafanya jambo kama hili la vijana kama watu wa boxing. Vile tulivyoanza, tumeanza boxing vizuri, sasa tumeingia katika khairati ya Mwenyezi Mungu. Hii ni jambo zuri sana na ni jambo kwetu sisi. Utamuona mtu ataona jambo mbona wasafisha msikiti, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana ambalo laleta khairati kubwa sana. Na wengine pia wakiona jambo kama hili litawatia moyo, na upande mwingine pia na wao watakuwa wakifanya. Hatutaki kitu chochote sisi, twafanya khairati kwa Mwenyezi Mungu tu.
Shukran mwalimu wetu wa boxing, ni mmoja katika walimu au wasaidizi wa Sheikh Omar. Napenda nitukue fursa hii pia nimwambie chairman wetu Sheikh Yusuf Abdi ya kwamba ofisi itakapokuwa tayari na mikakati itakapokuanza, basi watoto wa kwanza ambao kwamba twaomba wawe wenye kupewa kipaumbele na kushughulikiwa na kupewa makazi, tuwe tutaanza na hawa watoto ambao kwamba tunawaona mbele ya macho yetu, watoto ambao wamejitolea kufagia misikiti na kufanya khairati nyingine.
Hebu lifungue. Yes.
Tutapiga tabaruk hapa kidogo.
Muhimu. Moto moto.
Shurba.
Shurba leo ama la tamu hilo.